Majina naitwa Edward Murimi aka Gatuso ama Teco. Mufanya freestyle football na leo niko stori zetu. Nimezaliwa Nanyuki, nimegrow up Nanyuki, nimekuwa nikicheza ball for like kutoka raima kuanzia class 5 huko nilikuwa napepeta ball, nilikuwa napenda kufanya freestyle sana na ball ya makaratasi. Kuna wale wakubwa wangu, so nikicheza ball wakicheza nationwide nilikuwa nawaonaga, so nilikuwa natamani, nilikuwa nashindaga stadium juu mali nime grow up Nanyuki, watu walikuwa wanapenda ball sana, so stadium tu iko karibu, so nilikuwa najipataga tu stadi nikiwatch ball, naangalia hao wakubwa wangu venye wanacheza, so hapo hivyo ndio nikaanza kupenda ball, so nikaanza kuingilia story za ball. Nilikuwa napenda kupepeta ball sana, as in nilikuwa kuna timu fulani ya Nanyuki ilikuwa inaitwa Nanyuki United. So nikicheza ball walikuwaga, nilikuwa naendaga na ball. Sasa kuna day moja nilipata injury, so ikahave nimeambia coach wacha niende na ball. Nikachukua balls nikaenda nazo home, but hakuwa anajua ni za nini after nimepata injury. So kuna kijana mmoja anaitwa Zair, ni best yangu kina Moha. So akakuja na CD fulani ya Ronaldinho akipepeta ball inaitwa Joga Bonito. So Joga Bonito ndio sasa ndio nilikuwa na alinionyeshaga nikaanzaga kwa na ile kuifuatilia, naona Ronaldinho venye anafanya around the world. Sasa kidogo kidogo venye nilichukua zile ball za team, so nikiwa home ndio nilikuwa nachukua ball naenda kupepeta, najaribu skill moja moja, najaribu around the world kuwekelea ball kwa shingo, najaribu mpaka yani nikaanza kuwa na interest ya freestyle, but sikuwa najuaga kuna kuwa na championship za freestyle, but nilikuwa nafanyaga for fun. But after tena kurudi grao nikapata injury, ndio watu wakaniambia si unaweza jaribu ufanye freestyle, yani inaweza kuchange your life juu ushapata injury kwa ball na huwezi rudi tena, so usijaribu kufanya freestyle. So ndio nikaanza kuwa na interest sasa, nikaingia site za freestyle Red Bull Championship, nikaanza kuwatch venye hao mama vijana wanafanya, nikaanza kujaribu, ilikuwa vizuri sana kustart juu nilikuwa na zile skill ndogo ndogo nilikuwa najifunzaga na Ronaldinho, but sasa nikapata kuna wase wanazifanya kumliko, so ndio nikaanza sasa kufuatilia. Kutoka hapo hivyo kukakuja nini, nakumbuka Sakata Ball ilikuja Nanyuki ya, so wakasema nani, wakauliza nani anaweza pepeta ball, kuna simu kaa tatu hapa, mwenye anaweza shinda tunampatia simu. So mimi nikajitokeza, so nikapiga shughuli mbele ya watu, nikapatia phone. Alafu sasa kutoka hapo nikaanza kuwa na ile interest ya freestyle, so nikakuja Nairobi. Sasa nikiwa Nairobi nilikuwa na hustle pale hivyo Tom Mboya. So nikiwa Tom Mboya nilikuwa naendaga hapo napigia watu show, wanakuja wanajaa wananirushia kidogo kidogo, nakuja game za Harambee hapa hivi na entertain watu half time, mfano wananirushia. Alafu sasa siku moja kukatokea audition, kukatokea Guinness Football Challenge ilikuwa pale Cabanas, nikajifikisha nikiwa na best yangu fulani anaitwa Gomato, tulikuwa na juggle na yeye, but hatukuwa tunajuaga ati watu wanaenda wapi, so tulikuwa tunajua ni audition ya advert. So kufika pale hivyo tukaona watu wanapanga line, unaambiwa upepete ball, unaweza pepeta ball dakika ngapi? So na mimi nafanya freestyle bila kufanya skill, naweza pepeta ball hata 2 hours bila kufanya skill. So mi ule mlami nilipata pale, mi akaniambia tukiwa kwa line tukafikiwa. So ilikuwa ina best yako mmoja anaulizwa swali, wewe unapepeta ball, unaambiwa ufanye kitu yote na ball. Sasa tukifika pale na huyo best yangu akaniambia, wacha nijibu maswali, wewe pepeta ball. So mimi kushika ball pale nili kupepeta ball tu na miguu nilipiga almost karibu 2 hours. Hiyo kupepeta tu ile. Mpaka ule mlami akaninyang'anya ball, nikaweka ball akachukua ball akaniambia enda ukae kwa tent, nikashindwa nimefanya nini. So akaniuliza una ID, teketeke akanitengenezea passport. Kunitengenezea passport nikaenda South Africa.
Kwenda South Africa, venye nilishinda hapa Kenya, nikaenda South Africa. Kufika South Africa nikapata na wase wa TZ na Uganda. Tukaparticipate nikashinda. Kushinda tena sasa ndio haikuwa mbaya, ni experience poa. Sasa hapo ndio hiyo ndio ilikuwa nini yangu, yani tournament yangu ile ya Guinness ya kupepeta ball ya kwanza. Yeah, so nikaenda fiti na nikarudi nikaparticipate poa. So nikajiuliza, so nika put more effort, naweza enda far kuliko hapa. So hivyo ndivyo nilienda na nikarudi tena. Haikuwa rahisi ku change kutoka kwa football to freestyle, haikuwa rahisi juu watu walikuwa wananiambia, "Hey, uko fiti kucheza bola alafu unaenda kupepeta ball, itakusaidiaje?" So hapo hivyo ndio ilikuwa ngumu, but ili have sasa nimeanza sasa kuhepa mpaka mafootballer mpaka mabeshte zangu, ndio sasa nianze kuishi life ingine mpya ya kupepeta ball. Juu haikuwa rahisi kukaa na mafootballer na uchezi ball. Kenya kusurvive na talent ya freestyle si rahisi. Tumetoana na manjoka tao, makanjo tumetoana mbio. Tumefunga mpaka banki nje, tunatolewa mbio. Nimepitia a lot sana tao, lakini watu hunipenda. By the way, mimi na appreciate wa Kenya juu kama si wao mi enyewe kwa street wasee wa Kenya unapata msee anajinyima ananipatia chwani, naenda pia kula, yani jamaa anajinyima ananipatia hiyo kidogo naenda kukula, yani na appreciate wa Kenya. Wakenya usimama na wasee as long as ukuwe mtu mtrue na unafanya kitu true, yani Wakenya ni wasee wapoa sana. Waja iniachilia. Gava tu ilikuwa imelala, lakini waja iniachilia. Wakenya walisimama na mimi yani mpaka dakika yani mpaka hapa nimefika, yani ni Wakenya kwa street, yani waja iniachilia. Hata saizi jo nikiingia tu kwa street wataniachilia yani. Plan yangu saizi, nataka kufungua academy yangu ya freestyle, ni coach watoi. Pia nataka pia kwenda nje, yani nataka kushare skill yangu world mzima, yani nataka kucoach watoi hata ikuwe ni Germany, Brazil, at least hiyo ile miaka nimebakisha yani ya kufanya freestyle, nataka kushare na watu yani. Anyone ako yani nitakufunza. So hiyo ndio dream yangu, kuacha yani kila mtu watu wamejua freestyle yani. Kwa vijana tu focus mazee. Talent yako inaweza kupeleka far. Kuna mtu pale hivyo hata kaa gava haikuoni, kila mtu anakuwa na day yake ya kumake it. Focus na hiyo talent yako, hata kama utachukua hata 10 years, lakini day moja utakuja kwa kuona matokeo yake. Fanya tu kitu consistent, yani ile mfululizo, yani bila kuacha, na upende kazi nini talent yako mazee, utapenya na utatokea. Usi give up mazee. Mtu yote ako pale ghetto, talent itambue umetoka ghetto gani ama umetoka wapi. Talent inaweza kutoa na ikuchange life. So usi give up. Mtu yote tu ako pale, vijana, mademu, we ni dancer, we piga shughuli yako roho moja na usiwaiacha na usisikize mtu, fuata roho yako jo. Shukran.